Siku ya soko. Una yani biashara uperform aje?
Biashara inakuwaga vizuri.
Mm.
Shida ni ile tu watu hawafiki ile bei wanafaa kufika, kwa sababu unajua ni siku ya soko.
Mm. Eh.
Sokoni hapo kama ni mali ziko nyingi, kama ni nguo ziko nyingi, so mtu ukimwambia kitu ni bei fulani, alafu analinganisha na ile bei ya sokoni.
Mm.
So obvious sokoni huwa vitu ni cheap.
Oh. Eh.
So ukimwambia mtu hii nguo ni pesa.
Hello guys, welcome back to our YouTube channel, The Carrels, and I'll be your host for today, Karel. So leo guys, in County 014 we are going to find a comrade pale nje, tujue ni aje anafanya, tujue anafeel aje about Embu County 014, akituambia anafanya nini. So guys, let's get into this, watch this video till the end, and if you like the video, watch till the end, give it a thumbs up and don't forget to subscribe. So guys, welcome back to our YouTube channel. I'll be your host for today, Karel. So na leo tuko na
Msodoki.
Msodoki na tunaona kona mali hapa hivi. So guys, tutakuwa tukiminterview tujue ni aje akafikiria kuweka hii biz hapa hivi, ni aje anafikiria yani hii mali yote ailete biz kama hii, na anafeel aje akiwa Embu, na anafeel aje akiweka biz kama hii hapa. So guys, wacha tusikie vile atasema, and make sure you subscribe, watch till the end to learn more about Embu. So
Msodoki.
Msodoki. Okay, umetuambia jina yako. Hiyo ndo ya usanii ama ni eh?
Si jina usanii bro, jina langu.
Oh, hiyo ndo jina lako. Oh, kwa hivyo wewe si Mwembu ama ni aje?
Mimi si Mwembu.
Ah, hiyo ni bi. Kwa hivyo kuna ile, ngoja nikuulize aje, ukafikiriaje kuja kama wewe si Mwembu, ukafikiriaje kukuja Embu?
Okay, mimi ni student hapa Embu College.
Oh. So uko hapa Embu College. So nikuulize, ukafikiriaje kuweka hii biz hapa hivi Embu College?
Biashara kama hii nilifikiria like, okay, mimi ni mtu wa kupenda kuvaa, kupenda kung'ara.
Mm. Na naona pia look hapo unatuchapishia. Ehe.
So niliona badala nijivalishe mimi mwenyewe peke yangu, nikaona nilete wanafunzi wenzangu hapa mahali pia watakuwa wanavaa wanang'ara kama mimi, wanapiga pamba, wanapiga luku, wanapendeza.
Mm. Eh. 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 Na sasa ukafikiriaje Embu ndo place, yani ndo umechagua kaa shule hivi? Ulikuwa umesikia fununu fununu za Embu ama ni aje?
Hizo ni story ndefu.
Eh. Tunyamazie hapo.
Sijui hiyo ni kitu personal kidogo.
Oh, sawa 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 sawa. So kama we inakuanganiaje pale una interact na student, unajua huyu ni classmate, anakuja na kwambia bro, si ni hiki kijako, hii vest ni aje, hii t-shirt ni aje. Kuna ile una feeling kama huyu ni classmate lakini huwezi na anadai umkopeshe hivi. Kuna ile ubeshe na kuleta kwa biashara hivi ama?
Ubeshte na biashara ni vitu viwili tofauti sana.
Mm.
Biashara ni biashara na ubeshte ni huko nje, lakini kwenye biashara yangu hakuna ubeshte.
Oh.
Hata wewe, hata babangu aje hapa anataka kununua kitu lazima nimuuzie na ile bei ambayo nauzia mtu mwingine.
Oh. Hiyo ni mzuri, hiyo ni kwanza, hiyo inakuanga rule moja ya biashara, ni ukweli.
So ukileta ubeshte kwenye biashara yangu,
Mm. Alafu katika biashara tunasikianga kuna zile siku fulani unapatanga ni za soko na kuna hii siku ya kawaida. Kati ya hizo siku, kama sana sana hii ya siku ya soko, una yani biashara uperform aje?
biashara inakuwaga vizuri.
Mm.
Shida ni ile tu watu hawafiki ile bei wanafaa kufika, kwa sababu unajua ni siku ya soko.
Mm. Eh.
Sokoni hapo kama ni mali ziko nyingi, kama ni nguo ziko nyingi, so mtu ukimwambia kitu ni bei fulani, alafu analinganisha na ile bei ya sokoni.
Mm.
So obvious sokoni huwa vitu ni cheap.
Oh. Eh.
So ukimwambia mtu hii nguo ni pesa fulani, analinganisha na bei ya soko.
Mm.
So like biashara kwa nzuri, lakini sasa ubaya ni bei tu, lazima utauza na bei ya chini kidogo, lakini biashara inakuwa vizuri.
Mm. Ah, hiyo ni ina yote tunaachia Mungu, ni kweli. Alafu sasa una balancing aje pale shule na uko na biashara, ama ni kujipanga kimwanaume ama ni aje?
Kujipanga, lazima okay, kusoma lazima tusome, biashara pia lazima tupige, kwa sababu at the end of the day lazima tutapata kitu ya kuweka ndani.
Mm. Mm. Kukula, ni ukweli. Eh. So
So lazima tuna balance tu hivyo, masaa ya shule ni ya shule,
mm.
Be pale maybe ako Embu Uni, ako college ingine fulani hapo. Unaweza mchapia aje, huyu ni mtu, huyu ni comrade mwenzako. Sasa unamwambia aje?
Kuhusiana na
Biashara na shule hivi.
okay, tuseme kama kuna comrade anajisikia kuanzisha biashara, tuseme kitu kama hicho.
Eh.
First of all unafaa kuinvest sana, yani tuseme uinvest na time yako. Unafaa ujue kujipanga time ya shule na time ya kazi. Kama like usimess siku moja, like uchukue advantage ya biashara ukose kwenda shule.
Eh.
Wakati wa shule ni wakati wa shule na wakati wa kazi ni wakati wa kazi.
Eh.
So wewe unapiga kazi, time ya shule kama imefika time ya shule unaenda zako shule unasoma, time ya kazi ni time ya kazi. Ukijua tu kujibalance vizuri, kupanga hizo time.
Basi na tukimalizia swali ya mwisho bro, unafeel aje kuwa Embu sasa? Environment ya Embu inakupeleka aje?
Environment ya Embu iko poa, nishaizoea saa hii.
Aha. Mhm.
Nimeinteract na watu tofauti tofauti huku, sasa hii niko sawa.
Oh.
Najisikia tu niko nyumbani yani.
Oh. Ah, hiyo ni poa by the way. Na tuna appreciate sana sisi kama Waembu bado tukikuhost kama mgeni wa Embu.
Asante sana.
Alafu swali ya mwisho kabisa. So kuna ile word yenye inakuwa kwa kila kaunti, ile phrase fulani inakuwa kwa kila kaunti. Na ya Embu inakuanga land of opportunities.
Yeah.
So like hii uliona kama opportunity ama ni aje? Si unajua
Actually, yeah, hii naweza sema ni opportunity yangu, one of the opportunities zenye nimepata huku, kwa sababu unajua kwenda sehemu ambayo si kwenu, kwenda kaunti ambayo si kwenu na upate mahali unaweza anzisha biashara yako, usisumbuliwe na mtu, hiyo ni kama hiyo ni opportunity kubwa sana.
Ni kweli. Tunashukuru sana kwa time yako na pia kwa wenye wako hapa hivi, asanteni sana. So tutakuja kwa promote tuwaletee pia macomrade hivi, na asante kwa time yako.